Kwa hiyo vipi sasa kuhusu ile jibu lako?
Jibu gani?
Ah, jamani, unataka nirudie tena kutongoza?
Si nimekukubalia, nimekwambia kwamba nimekubali.
Ah, sawa. Lakini unajua bwana, mimi sitaki bwana, sijekuwa mke wa mtu nikaja nikapigwa.
Hamna, wewe jiamini. Wewe jiamini. Vipi umeshuka lini?
Kweli?
Ah, hapo ndo kwa shoga yako.
Ah, huko naenda kesho.
Hivi wewe tangu lini tumeanza kufuatiliana kwani? Wewe si nimekuacha pale nyumbani. Alafu kumbe unifuatilia huku naye. Ah, toka.
Huyu nani kwani baby?
Toka.
Nani huyu baby?
House boy.
Ah, leo nimekuwa usiboi.
House boy wangu huyo.
Tembea basi bro.
Eh, mnaenda wewe, achana na sisi. Achana naye wewe.
Najua mimi sipendi vitu kama hivyo watu da. Wanatuharibia hadi nani.
Ushamba, si unajua uko Uswahilini baby.
Okay, sawa, vipi sasa?
Poa.
Alafu unatumiaje simu mbovu hivi?
Ya kujishikizia tu baby.
Mimi usiboi. Usiboi. Ah, siwezi kukubaliana na maisha usiboi mimi.
Shemeji vipi, mbona unaongea mwenyewe?
Shemeji. Hapo unaponiona nimetoka huko. Yaani mke wangu mdogo yule si unamjua? Yaani kidogo aniue, yaani atakuja kuniua yule mwanamke. Mke mdogo yule kidogo aniue. Sielewi yani.
Mke au kimada?
Sawa, kimada mke wangu sijui nini huyo huyo sijui mchepuko sawa. Lakini ndio hivyo yani mimi hapa nimemwacha kule na wanaume wengine. Hapa unaponiona mimi naitwa house boy. Mimi ni wakuwa house boy.
Shemeji, na wewe umezidi. Yaani wewe una mke lakini unaenda kuhangaika na wanawake wengine huko. Kwa nini sasa?
Hili sasa ndo tatizo la kuwashirikisha watu. Yaani mimi kukushirikisha tu yalionikuta, baada ya kunishauri nini nifanye, unaanza kuniambia mke, swala la mke, mimi sijui.
Yaani maneno hayo ndio umekuja kuniambia mimi? Unajua nilikuwa nakuheshimu. Kuniambia maneno hayo kweli wewe?
Sijakuvunjia heshima, mume wako sasa hivi hakuheshimu. Yaani sasa hivi muda wote anashinda kwa kimada, muda wote yani familia kaitelekeza, yani muda hayupo na.
Anijali lakini mimi namheshimu, siwezi kumsaliti. Na kama hicho ndio kilichokuleta hapa nyumbani kwangu, naomba uondoke. Sitaki hata kukuona.
Haya bwana, shuka.
Karibu.
Asante.
Niambie.
Safi, vipi kwani?
Huyo anazingua, anakuja kuniletea habari. Niambie.
Safi, yani nimetoka huko, nimekutana na shemeji njiani, anaongea peke yake kama chizi.
We.
Amevurugwa, anasema amevurugwa sijui na kimada yake.
Aha.
Eh.
Ashaanza kuvurugwa na wanawake zake. Kwamba kachanganyikiwa. Dunia simama, mimi nishuke jamani. Na bado hapa ni mtakuja. Mimi ndio mkake niliyefunga naye ndoa, namsubiri atanikuta. Ambie.
Lakini mwenzako hapa nina njaa, nimetoka kutwapa huko, njaa inaniuma kama ninapika ugali.
Umeshaanza na wewe. Nimepika zangu gari na dagaa. Karibu tena kale.